Watanzania waaswa kuandika wosia ili kuepuka migogoro. Uturuki kurudia uchaguzi tena baada ya wagombea kushindwa kupata asilimia 50 ya kura. Na katika michezo na burudani, timu ya UoI Queens yatamba nyumbani kwa kuifunga timu ya Ruku Queens vikapu 35-25. Hujambo mpenzi mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo habari ya kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Uko nami Jackie Januari. Watanzania wameaswa kuhakikisha wanaandika wosia ili kuepuka migogoro ya mirathi kwa familia zao pindi watakapofariki. Mwanahabari wetu Glory Moshi ana taarifa zaidi.
Watanzania wameaswa kuhakikisha wanaandika wosia ili kuepuka migogoro ya mirathi kwa familia zao pindi watakapofariki. Wito huo umetolewa na mwanasheria wa taasisi ya Iringa Paralegal Center, Edward Nditi, wakati akizungumza na UoI Digital ofisini kwake. Katika maelezo yake, Nditi amebainisha mambo yanayopaswa kufanyika ili kuepusha migogoro ya mirathi katika jamii. Mheshimiwa Nditi ameitaka jamii kuachana na imani potofu juu ya suala la uandikaji wa mirathi.
Mimi nilikuwa nafikiria pengine kwanza inabidi watu wapate elimu kuhusu mirathi hilo, lakini la pili, yule mwenye mali inakuwa ni busara kabla ya kifo chake akaacha wosia, ambayo wosia manake ni utaratibu ambao angependa mali zake zigawanywe kwa wanufaika wake baada ya kifo chake. Lakini la tatu ni kwamba mwenye mali ni busara vile vile kutambulisha watoto wake wote, kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu anakuwa na mke alafu anakuwa na mtoto nje. Mtoto nje anakuwa anamjua yeye, wale ndugu zake wengine hawamjui. Kwa mwisho wa siku ikitokea amefariki na yule mtoto nje anakuja anasema alikuwa ni baba yangu. Kwa hiyo anashindwa kupata support kutoka kwa ndugu wa marehemu kwa sababu walikuwa hawamtambui. Na ukizingatia kutokana na mabadiliko ya sheria sasa hivi, kutokana na sheria ya mtoto wa 2009 imeweka wazi kabisa kwamba saizi mtoto wa nje ya ndoa naye ana haki ya kurithi kutoka kwa babake.
UoI Digital imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Iringa ili kufahamu uelewa wao juu ya suala la mirathi na namna wanavyokabiliana na migogoro ya mirathi.
Kama alikuwa aidha baba au mama, amekufa baba, basi natakiwa kaka amiliki mama pamoja na familia. Alizoacha marehemu wajaribu kuangalia wamama wajane pamoja na familia zao, kuwalinda kwa ajili ya zile mali.
Jambo ambalo limechukuliwa kwa namna ya tofauti, lakini kuna namna ambayo si ya tofauti sana. Mfano tukichukulia kwa familia ambazo hazina familia kubwa za watoto, lakini kuna ndugu wa karibu ambao walikuwa ni watu wa karibu sana kwenye ile familia. Hapo tunachukulia mfano ambao tayari labda wazazi wale wameshafariki. Kwa hiyo kuna namna ambayo ni makubaliano. Mirathi kijumla ni makubaliano tu au ni waraka ambao unakuwa umeshaandikwa. Kwa hiyo huenda akapatiwa mtoto au ndugu wengine ambao wapo. Lakini vivyo hivyo chukulia mfano kama familia haina watoto. Kwa hiyo zile mali zitabaki tu ziangamie? Hapana. Lakini wanaweza wakapewa ndugu wengine tofauti na watoto. Kwa hiyo ni kasumba tu au ni mtazamo tu au ni namna ambayo wenyewe wazazi wenye mali wameamua kutengeneza mfumo wa kugawa mirathi kwenye.
Waziri wa miundombinu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Alpha Rweyemamu, ameeleza mipango na mikakati ambayo serikali ya wanafunzi imejipanga kutatua changamoto zote za miundombinu chuoni hapo. Mwanahabari wetu Ali Miwili ana taarifa zaidi.
Waziri huyo amesema hayo wakati akizungumza na UoI Digital na kusema kuwa serikali ya wanafunzi imejipanga kurekebisha baadhi ya miundombinu ndani ya chuo hicho.
Lakini sisi kama Wizara ya Miundombinu tunaboresha miundombinu kadiri inavyowezekana, lakini swala zima la usafi ni Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba inawasiliana na chuo, kwa maana uongozi wa chuo kuhakikisha kwamba wanaboresha. Lakini mpaka sasa tayari nimeona hatua zimeanza kuchukuliwa, ikiwepo kuhakikisha kwamba wananunua zile dawa za kutreat harufu itoke kwenye vioo, na sasa hivi tunaendelea vizuri. Jambo jingine ni swala zima la hostel. Serikali ya wanafunzi chini ya Wizara ya Miundombinu na Makazi Kama unavyojua tulianza kazi mapema sana kuhakikisha kwamba tunawatafutia makazi wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Iringa. Wanafunzi wapya tuwatafutia makazi nje na wengine ndani humo wakapata hosteli za ndani.
Pia wanafunzi wametoa pongezi pamoja na maoni kwa serikali ya wanafunzi kugundua changamoto hiyo.
Kwa upande wangu ninachoshauri serikali ya wanafunzi katika chuo chetu cha Iringa kwenye kuboresha miundombinu, nafikiri waangalie sana swala la vimbweta. Vimbweta vingi hapa chuoni kwetu viko kwenye maeneo ambayo yapo kwenye jua kali, kwa hiyo vingewekewa mwamvuli ili tuweze kusoma kwa amani. Lakini pia kuna swala la vyoo. Vyoo vingi unakuta miundombinu haiko vizuri, kuna mifereji ambayo bado haijazibwa, lakini pia vyoo vingi kuna kwenye vyoo vinatoa harufu kali. Lakini pia kwenye miundombinu mingine ni maeneo ya kutembelea, barabara ambazo zipo ndani ya maeneo ya chuo nyingi unakuta zina vumbi. Kwa hiyo ningeshauri serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Iringa iweze kufanya marekebisho katika hayo maeneo.
Kwangu mimi kitu ambacho nilichokuwa nashauri labda kupendekeza kuhusu swala zima la serikali, kwamba serikali wamejitahidi, lakini bado inabidi waboreshe baadhi ya vitu. Tukiangalia sasa kwenye mazingira yetu, kwa mfano labda choo, tukiangalia huko kwenye vimbweta, kuna baadhi ya sehemu inabidi bado warekebishe rekebishe. Vimbweta ndio vipo, lakini ukiangalia bado havitoshi, inawezekana wanafunzi bado wanavihitaji kwa sana. Kwa hiyo na mimi kama mwanafunzi inabidi nishauri serikali kwamba waongeze vimbweta vya kutosha, pia na hata mazingira yetu ya chooni kule inabidi bado waboreshe, tunazidi waongeze tena baadhi ya sehemu ambapo wanafunzi wanaweza wakapata huduma mbalimbali.
Umetoka kumsikia Waziri wa Miundombinu Chuo Kikuu cha Iringa akieleza mikakati mbalimbali ambayo serikali ya wanafunzi imejipanga kutatua changamoto mbalimbali za kimiundombinu Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka eneo hili la serikali ya wanafunzi, mimi ni Ali Miwili wa UoI Digital.
Taarifa yake Ali Miwili inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Ayubu Amos.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Kutokana na ukosefu wa ajira, baadhi ya wahitimu pamoja na wanafunzi mbalimbali mkoani Iringa wametafuta mbinu mbadala ya kujikimu kimaisha kwa kujiajiri wenyewe kwa kufanya biashara mbalimbali ili kujipatia kipato. UoI Digital imezungumza na baadhi ya wahitimu ambao wameamua kujiajiri katika sekta ya ufundi wa magari ili kujipatia kipato badala ya kukosa ajira serikalini. Vijana hao wameweza kutoa ushauri kwa vijana wenzao ambao bado hawajaajiriwa na serikali.
Mimi kama fundi na washauri vijana ambao wanasoma kwa sasa na kutambua kwamba baada ya kumaliza kwao masomo wataingia kwenye ajira moja kwa moja, na kuachana na hayo mawazo, kipindi ambapo wanasubiri kupata ajira wanaweza wakajihusisha na ufundi wowote ule ambao unaweza kusababisha wao kupata kipato.
Mimi ninachopenda kuwashauri ni kitu kimoja, wasiogope. Na kuna ile kasumba ya kuamini kwamba kazi za ufundi ni za watu waliofeli. Hapana, ni kitu kizuri. Mimi nimekuja kulifahamu hilo baada ya kujiingiza kwenye uwanja wa ufundi. Lakini kabla hata mimi pia nilikuwa na imani hiyo ya kwamba nikimwona fundi basi ni mtu ambaye alifeli, Na hata hana vision ya maisha yake ya mbeleni, lakini uhalisia nimekuja kuona baada ya kuingia kuicheza ngoma yenyewe.
UoI Digital haikuishia hapo, nayo imezungumza na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nao wameeleza juu ya mikakati walionayo katika kupambana na changamoto za ajira pindi watakapohitimu masomo yao ya chuo kikuu na kutoa ushauri kwa wanafunzi wenzao.
Bora kwangu mimi kama mimi nikimaliza nitaangalia opportunity nyingine. Kwa mfano sasa hivi kuna teknolojia imeenda, kuna swala la financial marketing, naweza nikajiingiza kwenye masuala ya forex, cryptocurrency na nikafanya vitu kama hivyo, nikaweza kujikwamua kiuchumi.
Mimi kama mwanafunzi nimejipanga kwanza kabisa kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana katika jamii yetu. Maana tunasema sawa, ajira zipo, lakini mwisho wa siku tunaangalia kwamba na hata katika upande wa ajira kwamba muda gani ambazo zinatoka. Ajira ni changamoto na watu katika jamii ni watu ni wengi, ajira zinazotoka hazikidhi idadi ya watu. Kwa hiyo ninachoendelea kupambana kwamba tuendelee kujishughulisha na ujasiriamali.
Kutokana na uhaba wa ajira, baadhi ya wanafunzi pamoja na wahitimu wametoa ushauri nini watakachokifanya baada ya kuhitimu masomo yao. Nikiripoti katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Ayubu Amos wa UoI Digital.
Asante sana Ayubu Amos kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa. Tutakuwa naye Kokunura George.
Wagombea wawili wa ngazi ya urais nchini Uturuki wametakiwa kurudia duru ya pili ya uchaguzi baada ya kushindwa kufika kiwango cha asilimia 50 kama ilivyo tamaduni ya uchaguzi nchini. Na hii ni baada ya Recep Tayyip kupata kura 49.44 dhidi ya 44.86 kwa mpinzani wake kupitia chama cha AK. Marudiano hayo yamefanyika ili kuonyesha nguvu ya kidemokrasia nchini humo kama walivyokiri wagombea hao. Ni wengi na wanapaswa kuhesabiwa.
Asante sana Kokunura George kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na mwanamichezo wetu Ali Miwili. Nikusi endelea kusalia nasi.
Mchezo wa ufunguzi ligi ya mpira wa kikapu kwa wanawake mkoani Iringa kati ya UoI Queens dhidi ya Luku Queens umetamatika ambapo UoI Queens wameibuka kidedea kwa ushindi wa vikapu 35-25, mchezo uliochezwa katika uwanja wa mpira wa kikapu UoI. UoI Digital imefanya mazungumzo na makocha wa pande zote mbili, ambapo kocha wa UoI Queens ameeleza juu ya siri ya ushindi wa mchezo huo, huku kocha wa Luku Queens ameeleza juu ya sababu zilizopelekea kupoteza mchezo huo.
Wadada wetu hawa wamefanya sana mazoezi. Wamefanya sana mazoezi, tulikuwa tunahangaika nao hapa wiki nzima. Kwa sababu kwa upande wa experience tumezidiwa yani kwenye kila kitu. Wa timu ya University of Iringa wadada wetu hawana experience ya mashindano yoyote kukompea na Iringa Queens. Iringa Queens ni timu ambayo inawakilisha mkoa katika mashindano ya mkoa Taifa Cup kama ushawahi kusikia. Kwa hiyo kwa leo tumeonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa maana ipi? Kwa maana ya mazoezi. Tumechezea mazoezi, tumeshinda, na pia watu wameonyesha moyo wa hali ya juu, ndio maana tumeshinda.
Wakati wote ukija uwanjani uwe tayari kupambana. Naona timu yangu leo wameamka wakuwa tayari kupambana na wenzetu.
Walikuwa vizuri, sisi tunakosa, wao wanapata, na mchezo unavyokuwaga.
Piga 3 point tatu kama warm up. Muda wa kushuti ni sekunde 90.
Lakini mimi na matumaini sana kama timu yangu iko vizuri, kikosi kiko vizuri, lakini uongeze umakini kwenye game.
Mwenye nyingi ndio ameshinda. Mpe warm up shot tatu.
Uzoefu wa game nao unachangia.
UoI Digital haikuishia hapo, bali ilikuwa sambamba na manahodha wa timu zote mbili. Naye nahodha wa timu ya UoI Queens ameleta siri ya ushindi huo,
Ushindi mkubwa. Hii ni mara yetu ya tatu kushinda na hii timu tuliokuwa tunacheza nayo. Kwa siku zote tulipokuwa tunacheza walikuwa wanatufunga. Kwa hiyo tumejikaza, tumetrain hard, kwa leo tunafurahi.
ambapo nahodha wa timu ya Luku Queens ametoa sababu zilizopelekea kupoteza mchezo huo uliofanyika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Don Bosco ametolewa Joel Maeda kutoka UoI, Abduli kutoka Buffalo, Jeff kutoka Buffalo, Pope kutoka Buffalo, Oscar kutoka Warriors na
Kwa kweli sina cha kuongea, ila tu niwapongeze kwamba hongera kwa sababu ligi ndio imeanza, tumepoteza. Naamini game zinazokuja tunashinda.
Hivyo ndivyo mchezo ulivyoweza kutamatika kati ya Luku Queens na UoI Queens, na katika mchezo huo mwenyeji UoI Queens wameweza kuibuka na ushindi wa vikapu 35 kwa vikapu 25. Nikiripoti kutoka viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Ali Miwili wa UoI Digital.
Shukrani sana mwanamichezo wetu jezi nambari 5 Ali Miwili kwa kutupitisha viwanjani. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusii usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia endelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Jackie Januari. Asante na kwaheri.